Hey hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Nimeona kuna tweet inatembea akimwambia Baba Levo kwamba toa wimbo wako kabla sijatoa. Yaani Diamond ameshafikia hatua anamuogopa Harmonize.
Eh?
Diamond imeshafika hatua Diamond anamhofia na kumuogopa Harmonize.
Kijana wake yule ametoka kwake pale.
Anamuogopa. Leo ndo nakuthibitishia Mr. Pimbi, Diamond anamuogopa Harmonize. Kitendo cha Diamond kuanza kumuuliza Baba Levo unatoa utoi, mtu ambaye aliahidi anatoa mawe, yeye ndo anaanza kumgeukia chawa wake na kumuuliza ile nyingine toa kabla sijatoa,
Kabla sijaachia mawe yangu.
Kabla sijaachia mawe yangu toa. Ina maana huyu anataka kupima upepo.
Tena anasema kabisa kwamba kabla sijafumua mawe yangu.
Anatanguliza kwanza chambo kwanza. Chambo chake si ndo nani? Kina Baba Levo ndo anawatanguliza. Hii ni dalili ya uoga.
Kwani Baba Levo ni msanii?
Msanii wapi? Baba Levo ana usanii gani?
Diamond akasema kwamba Baba Levo achia ngoma yako alafu mimi niachie mawe yangu mimi.
Yule hana anachokisema. Zaidi mimi ninachokiona kwa Diamond ambacho anakifanya na anachokizingatia ni uoga aliyokuwa nao kwa Harmonize. Anahofia baba, hii singwageni sio jambo la kipolepole.
Lakini Diamond ni mwalimu wa Harmonize, na kwaje leo hii tena mwalimu ageuke kuwa, yani mwalimu ajawe hofu na mwanafunzi wake?
Sio tija. Mwalimu anamfundisha mwanafunzi. Huyo mwanafunzi kesho kesho kutwa miaka miwili mitatu 10, 15 anakuwa waziri mkuu, anakuwa makamu wa rais, anakuwa profesa, anakuwa na PhD. Lakini huyo huyo mwenye PhD na rais ama makamu wa rais ama waziri ama mbunge alifundishwa na mwalimu, lakini kampeku mwalimu wake. Kwa hiyo mimi niseme Diamond kuwa mwalimu wa Harmonize ama kuwa mwalimu wa Rayvanny haileti tafsiri kwamba hawa vijana hawawezi kumpita. Na ndio maana ukitaka ushuhuda mzuri, Diamond ameanza kumuogopa Harmonize. Anaanza kutanguliza chawa.
Na wengine wakasema kwamba kwa hiki kitu ambacho Diamond na Baba Levo wamekiandika hapa kwenye Instagram kwamba Baba Levo achia ngoma yako halafu mimi Diamond niachie mawe yangu. Wengine wakasema kwamba sasa hivi Diamond washauri wake ni machawa kuhusu kuachia muziki. Labda hii imekaaje?
Na hapo ndipo ambapo Diamond hajielewi kwamba hapo ndipo panapompoteza. Diamond kinachompoteza kingine ni hicho. Amekaa ameona machawa ndio washauri wake kuliko watu ambao walikuwa mwanzo wakimshauri kufanya muziki mzuri. Hapo ndipo ambapo Diamond anateleza. Lakini mimi niseme hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hayapo. Kauli yangu hii inatembea tangu mwaka 2023 umeingia. Narudia tena mimi Mr. Pimbi, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Piga ngoma, piga ngoma, kuna muda ngoma itapasuka. Sasa marefu ya Diamond yamefika mwisho. Ile ngoma ya Diamond ilikuwa inapigwa imeisha. Imeshatoboka.
Wengine wakasema kwamba yatapita ndio yamepita moja kwa moja hivyo.
Alijiimbia ile bila kujua kama anaimba yatapita yana mwisho, alikuwa anajiimbia bila kujua. Alikuwa anajiimbia bila kujua. Na ule mtoto Mbosso ni mbaya. Mbosso ndo alimtungia bosi wake ile nyimbo yatapita. Anamwambia bosi wake nyimbo nzuri, kumbe anamla vinoko, anamzomea, ndo tayari yatapita yana mwisho. Yatapita yana mwisho, kila kitu utasahau. Diamond mwisho wako umefika. Umepita kweli. Kila kitu kina mwisho na mwisho wako Simba umefika.
Mzee wa helicopter.
Helicopter wapi? Sasa we huoni Diamond aliahidi tangu sikukuu na Ramadhani ni lini?
Ramadhani kisha naanzia nilipoishia mimi.
Naanzia nilipoishia ni mawe na sipumziki. Ni muda gani umepita? Muda mrefu tangu si mwezi wa 4 if I'm not mistaken. Si mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka leo miezi mingapi hajaachia. Sasa leo hii yeye Diamond aliyesema baada ya Ramadhani anaachia back to back hit, yeye leo ndo anaanza kumbembeleza chawa kutoa nyimbo. Sio kuishiwa huko, ni kuishiwa.
Baba Levo alizungumza kwamba Diamond ana
Ukishaona we nyumbani kwako umeajiri mfanyakazi house girl, alafu unaamka asubuhi yule house girl anaishi kwa mshahara wako, Alafu unaanza kumuuliza au sigeli, una 2000 hapo ununue dagaa, umeisha. Yaani ubaba wa mwenye nyumba wako umeisha. Ndio kinachotokea kwa Diamond. Anaomba kwa mfanyakazi wake. Yaani anaomba kusaidiwa kumshambulia Harmonize, kumjibu hii Single Again ama kuijibu hii Morning Call. Anaomba backup, anaomba msaada kwa Baba Levo. Diamond ameisha. Wallahi wa bila, kwa sababu anachokijibu Diamond ilibidi ajibu kwa wimbo wake. Hii Morning Call ya Harmonize ilibidi Diamond ajibu, atoe ngoma, ajibu tuweke bato sasa kama alivyokuwa akiweka bato. Lakini kitendo cha kuona Morning Call akarudi nyuma afu akaanza kumuuliza chawa, ule wimbo wako utoe, tafsiri yake ni
hofu hiyo.
Sasa wewe waache wale mashabiki mandazi wa WCB waendelee kuongea, waendelee kubisha, lakini ukweli Diamond sasa hivi anamuogopa Harmonize kupita maelezo.
Lakini Diamond hajawahi kusema popote kwamba anamuogopa Harmonize. Unadhani kwa nini Diamond haweki wazi kwamba anamuogopa Harmonize kwenye muziki?
Hawezi kusema Diamond, na Diamond hajawahi kusema, sababu yeye katika nafsi yake na moyo wake alishajiwekea yeye ndo atakayekuwa top. Na hiyo dhana ni mbaya. Yaani usiweke dhana ya kusema kwamba mimi ndo nitakuwa top milele.
Mimi ndo mimi.
Fanya kazi ili watu wakuweke wewe kuwa top. Na ukifika top usione kwamba wewe ndo umemaliza pale, hakuna baba. Who are you? Walikuwepo akina Mr Nice, walikuwepo akina Juma Nature. Viongozi wa serikali hawafanyi chochote mpaka Juma Nature. Bambo unamfahamu wewe? Marehemu Rais Mkapa alikuwa anamuita nyumbani kwake kwa ajili ya kupata burudani ya Bambo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mwisho wa Diamond umefika
kwenye muziki. Lakini
kwenye muziki watu wasio katukoti tofauti. Sisi sio Mungu wa kusema mwisho wa maisha wa mtu. Tunasema kwenye muziki mwisho wake umeisha.
Hizo ni fakti za Mr Pimbi. Bila shaka mtazamaji umeelewa na umesikia kabisa kitu ambacho Mr Pimbi amekizungumza siku hii ya leo kuhusu Diamond Platnumz kwamba anamuogopa Harmonize kwenye muziki. Na hii ni baada tu ya Diamond na Baba Levo kujibizana ama kusemezana kwenye Instagram kwamba yani Diamond anamwambia Baba Levo achia hiyo ngoma kabla mimi Diamond sijafumua mawe yangu. Kwa hiyo Mr Pimbi kashafunguka mambo mengi sana. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu sana kwa haya madini ambayo Mr Pimbi amezungumza, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.